Wewe tena. Mambo.
Mambo kuhusu nini?
Sina kusalimia tu. Edi salamu ugomvi?
Hivi Feti, ni mara ngapi nakwambia tabia kunifuatilia fuatilia mimi sipendi? Ni mara ngapi nikwambie mpaka unielewe? Una akili timamu kweli wewe? Eh? Feti. Naomba unisikize kwa makini. Hii tabia ya kunifuatilia fuatilia leo iwe mwanzo na iwe mwisho. Sio, umeelewa vizuri? Alafu hebu jiangalie the way jinsi ambavyo ulivyo. Wewe unaweza kutembea mtu kama mimi? Eh?
Wakulu, wakulu mamani, wakulu babani. Nimetumwa mjukuu wenu na mama yangu nimsaidie kaka yangu. Naomba mnisaidie katika shughuli zake, katika kazi zake, kila endapo, kila hatua anayopiga, naomba mumsaidie wakulu. Kipe! Kipe! Kumekucha mdogo wangu, toka nje.
Wewe vipi asubuhi asubuhi na miungo yako unatuangia hapa?
Hapana Tony. Kwa nini unashinda kuzisikiliza hisia zangu? Nakupenda, ndio maana nakusumbua. Ingekuwa sikupendi nisingekusumbua mimi. Nisikilize hisia zangu basi.
Feti, Feti, Feti. Siku zote mapenzi ni hisia. Hisia zangu hazipo kwako. Kwa nini force? Kwa nini lazimishe? Alafu kijiji chote kwa wanaume hakuna mpaka mimi tu. Hivi Feti, hivyo ni mwanamke wa aina gani usiolizika? Eh? Kijiji chote kile ushakimaliza. Juzi tulikuwa na Nyamshipa na tunajua kabisa Nyamshipa ni bwana rafiki yako. Mara wewe umeenda siku kwa Bizi, unajua kabisa yule Bizi yule ni shemeji yako. Leo unakuja hivi wewe, koma. Tena koma. Koma mwanamke. Koma kabisa kunifuatilia fuatilia. Alafu hizi level sio level zako. Sio, umeelewa vizuri? Upumbavu mbavu mimi sipendi mbele macho yangu. Wewe mwanamke hujui kuoga, hujui kunawa, hujui kufua. Mwanamke gani wewe?
Yesu!
Eh? Huo upumbavu wako uwe mwanzo lakini pia uje kuwa mwisho. Nadhani sio kama umenielewa mpuuzi.
Hivi Tony, hisia zangu kwako ndio imekuwa kunitupishia maneno mazito mazito kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu nakupenda au?
Alafu nikwambie kitu kimoja usichokijua. Sasa hivi fashion mjini ni TV za chogo, ni TV za flati, pita kule. Mwanamke hujulikani kwenda, hujulikani kama unarudi. Yaani mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Feti. Koma. Alafu ninavyoongea na wewe hiyo michozi yako sifinda kuonea huruma. Hainisaidii chochote michozi yako Feti. Imetosha. Enough. Mwanamke mchafu. Mchafu wa mavazi mpaka wa mwili, mpaka wa tabia. Mwanamke gani usiolizika wewe mbwa? Koma kabisa kunifuatilia fuatilia.
Hivi Kipe, usione nacheka ukadhania napenda. Ila nacheka kwa kuonea huruma wewe. Mimi sijapenda nifanye hivi vitu ninavyovifanya hapa. Ila nafanya kwa sababu yako. Unaiona hii?
Eh, nimeiona.
Hiyo unaiona eh? Hii ndio dawa aliyoniambia mama nikutengenezee jana.
Ah! Kumbe na mazaga sister. Oa tunacheka sekunde moja, unanuna dakika 100.
Ila hii dawa ina masharti mengi sana.
Eh.
Ila masharti magumu yako haya mawili tu.
Mawili.
Na kuomba mdogo wangu, ninapokuambia masharti naomba uyafate kama yalivyo. Usije ukakosea hata hili.
Moja. Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya upendo wangu kwako. Ila ingekuwa mtu mwingine mimi singelifanya hili. Ida sharti lake la kwanza, haitakiwi kuingia maji hata kidogo. Utakifanyaje?
Kuingia maji hata kidogo.
Maji yasingie hata nini?
Hata kidogo.
Na Yesu unanielewa. Sharti lake la pili.
Ndio.
Utakapokuwepo na hiyo iwepo.
Nilipo nayo iwepo.
Ukaje ukaipoteza au ikapotea, jua mimi nitakuwepo na wewe. Hilo ndo sharti gumu. Sisi unatuita mawizard sisi, unatuita sisi sijui vigaragula, si unatuita nani? Tutabaki sisi kama sisi. Wewe tutakusahau katika ulimwengu wa dunia.
RIP.
Sema hivyo hivyo RIP. Wewe unajifanya chizi taila. Na kukabidhi dawa. Narudia sharti la mwisho ndogo. Hii dawa haitaki kupotea. Hii dawa nitakiwa nakufungia mkono. Lakini kwa sababu wewe mkono wako utaniambia mimi si nini si nini. Naomba kama unaiweka mfukoni, iweke mfukoni. Utakapolala ukiamka uamke nayo. Isiingie maji babangu.
Oh.
Isipotee babangu. Ukipotea tutabaki wawili. Unatuita sisi wanga wachawi, tutabaki hao hao. Mwisho wa siku tuitwe mtaani tuombe tumekuwa kafara. Ipokee kwa mikono miwili. Alafu inakupiwa kwa heshima.
Alo. Nacheka sekunde moja na nuna dakika 1000 tunaenda nao ya laiki, nimeipenda hii. Ngoja nikakimbize mtaani. Nimeenda.
Na wewe mimi tangu nimekuja nimekaa hapa naongea umenyamaza kimya, shida nini?
Sasa mimi niongee kama nani? Na wakati mnaongea nyinyi wewe mnaongea.
Jana kuna kikao kuwepo, umelala lala tu ndani umejisahau, na wakati jana kulikuwa kuna kikao cha muhimu. Hivi mdogo wangu, alafu eti ndo wewe wakukabidhi sijui kiti, sijui ndo. Mbona mdogo wangu unajisahau sana?
Nisamee dada.
Tambua unizalilishi mimi wala uniaibishi mimi. Unaomwaibisha ni mama yako. Maana mama yako ndo alikubeba wewe akakupeleka kwa yule mzee kule kwenda kusema mwanangu ndo kila kitu, mwanangu ndo anaweza kila jambo. Nikaonekana mimi mshenzi, mimi pumbavu, nikashushwa thamani. Utajua nawe na mama yako.
Nilipitia tu jana dada, naomba unisamee.
Ninachokuomba leo uonekane kule. Wewe usijifanye chizi. Sasa wenzako nao wako kule ndio kama wewe.
Mimi mzima sijui kutoka.
Sikia nikwambie. Umeona mguu? Huu mguu ni wa kwako. Nimetoka huko nilipotoka, nimekuja nyumbani kwenu. Sikia nikwambie. Sikia nikupe onyo. Mchezo kumfuatilia bwana wangu Tony ukome.